Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye masuala mazima ya kiburudani, na leo ninayo ripoti kuhusiana na vita ambayo inaendelea kati ya msanii wa Bongo Flava kutoka pale WCB Diamond Platnumz pamoja na msanii kutoka Kings Music Ali Kiba. Bana, hivi sasa mambo yamezidi kuwa ni mambo mara baada ya Diamond kuja kumlipua Ali Kiba moja kwa moja na kusema kwamba bana, huyu jamaa ana force mambo. Sasa Diamond Platnumz amethibitisha wazi kwamba Ali Kiba kwa hivi sasa inabidi akubali tu kwamba hamwezi kwa kila kitu. Hamwezi kuanzia kwenye investment anayoifanya kwenye muziki, kwa sababu yeye anadai video yake moja ambayo anaitengeneza ni sawa na gharama anayotumia ni sawa na video 20 za Ali Kiba. Hata gharama ambayo anaitumia kwenye audio production basi anamzidi kwa level kubwa. Na hii ni mara baada ya Ali Kiba siku chache zilizopita kusema kwamba Diamond Platnumz sio msanii mzuri, anafeli sana kwenye production, zaidi na zaidi anatumia tu nguvu ya management, nguvu ya kifedha kuweza kuaminisha watu kwamba ni msanii mkubwa, lakini kiuhalisia anasema huyu hapa ni msanii wa kitoto kabisa. So baada ya hilo, Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameweka Insta story akisema kwamba asa we Malkia umewekeza kwenye production gani wakati video yangu moja ni sawa na video zako 20, audio yangu moja ni sawa na audio zako 20. Tatizo unaokaa nao hawakwambii ukweli, wanakudanganya, na ndio maana nimekukuta kwenye muziki na nimekupita kila kitu, kimauzo, kituzo, kifollowers, subscribers, viewers, listeners, kibei za show, kimaendeleo, kiufupi kila kitu, kiufupi kila kitu. Kibebes usiongee, maana habari yangu hadi na Amina nadhani unayo. Hapa Diamond kaenda pale sasa, unajua Amina ni mke wa Ali Kiba au sio bana? So anasema miaka karibia 20 kwenye muziki, lakini hadi leo barani Afrika umeishia kufanya show East Africa tu. Tena East Africa yenyewe kuna nchi haujawahi kufanya show, halafu hiyo tabia ya kujidanganya eti una vocal ndio inakufelisha, maana wewe sio vocalist, we ni mbanapua. Vocalist ni kama ni mtu kama Barnaba, Damian Soul. Kawasikilize, wekeza kwenye ubunifu na strategy nzuri za promotion itakusaidia. Wewe una bana pua na mambo ya kubinya binya pua ndio nchi zingine hawayataki. Wanataka ubunifu kweli kweli. Mtu kama Burna Boy au Davido ni somo tosha, kajifunze. Na hapo natakiwa unishukuru, maana ndiyo tegemezi lako pekee lililobakia kwenye kukubusti walau kuongelewa unapotaka kufanya promotion. Bana, hii ngoma ni nzito yani, unaona. So design kama Diamond Platnumz kachafukwa, kaenda hadi kwa Amina huko mke wa Ali Kiba, kwamba stori zake bila shaka anaamini Ali Kiba anazo. Karudi upande mwingine huku kwenye mambo ya video, mafanikio, kwa maana maendeleo nje ya muziki. Da, bana, hii ngoma ni nzito kweli kweli. So kitu gani ambacho Ali Kiba naye atakuja kujibu? Basi kupitia Umela Media hapa hapa nitakujuza ripoti zote hizi za Bongo Flava ambazo zinakuwa zinatikisa kwa hivi sasa. Shukran sana.